Bonyeza alama ya subscribe ambayo imeandikwa kwa maneno mekundu chini ya video yako Wakusini TV.
Bwana, karibu tena Wakusini TV, channel yako pendwa, ukurasa wako pendwa. Wewe unachotakiwa kufanya ni kujiunga na familia yako bora ya Wakusini TV. Chini ya video hii kuna button ya maandishi mekundu iliyoandikwa subscribe, gusa alama hiyo na itakuja alama ya kengele ili uweze kujiunga na familia yako ya kijanja ya Wakusini TV, na habari zote zitazokuwa zinawekwa katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata na utakuwa umejiunga moja kwa moja ya Wakusini TV, na utakuwa unapata habari mbalimbali za michezo za kidunia na habari kutoka kila kona ya dunia katika TV yako pendwa ya Wakusini TV. Bwana, leo nimekuletea habari fulani. Bwana, kumekuwa na hapa na pale na tafrani baada ya mwanadada Mange Kimambi kuwachanganya watu, kuitibua hali ya hewa. Mwenyewe anapenda kusema fulani kachafua hali ya hewa. Bwana, mwanadada Lulu Abbas Diva aka Lulu Diva Sex Divana, bwana Mange Kimambi amevujisha video yake ya faragha. Nadhani kama YouTube kungekuwa kuna zile sheria ukiweka maudhui fulani unafungiwa, basi ungepata kuiona, lakini nimekuwekea kipande kifupi ili uweze kuona video hiyo ya utupu iliyovujishwa ya Lulu Abbas Diva Sexy Divana. Baada ya sauti hii utaona ka video kipande nimekuwekea ili upate kuona nini kimetokea na ilikuwaje kuwaje. Lakini kwa ushauri tu bwana Masana, pia watu wa kawaida inatakiwa muavoid hii situation hii, hali ya mtu unakuwa na starehe fulani na kujirekodi video ni jambo baya sana, kwa sababu linazidi kuporomosha maadili ya Tanzania na vijana wetu wanaokuja na video. Ni mtandao ambao ni YouTube, ni mtandao ambao kila mtu anaweza akaingia, na saizi vijana wengi wamekuwa wakimiliki smartphone. Kwa hiyo ningependa tu kuwashauri hali hii ingepungua. Bwana, video hiyo imemwonyesha mwanadada Lulu Diva akiwa faragha. Bwana, ni jambo baya sana sana, na nadhani hata yeye huko aliko yupo kwenye situation nzito. Kwa hiyo tuzidi kumuombea ndugu yetu, rafiki yetu. Video hiyo inayokwenda viral sasa kwa sababu hata yeye ana wazazi, ana ndugu, rafiki pamoja na jamaa. Imagine mzazi wako anaona video kama hiyo, baba yako, mama yako au rafiki yako wa karibu. Lakini pia ukumbuke hata yeye pia ana maadui, watu ambao hawampendi. Je, adui yake anaona video kama hiyo, inakuwa inazidi kumharibia status. Lakini pia tukumbuke katika swala la kusaka tonge, huyu pia ni brand ambassador probably wa kampuni fulani. Unajua, baada ya tukio hili pengine atanyang'anywa ubalozi na itamfanya akose ugali. Nadhani tuliona kwenye tukio la bwana Harmonize, msanii kutoka Chitoholi huko Mtwara, naye baada ya kufanyiwa mambo yake ya washata, nadhani mliona kabisa makampuni yote ya Sayona na makampuni mengine yalimtema. Kwa hiyo tuzidi kumuombea na huyu rafiki yetu asimkute hayo. Bwana, mimi naitwa Godfrey kutoka Wakusini TV. Unachotakiwa kufanya wewe ni kugusa alama ya subscribe, ujiunge na familia yako ya kijanja, uzidi kupata updates katika kila kona pande ya dunia. Asante, karibu Wakusini TV.